Mtumishi Mheshimiwa Eliasi,
Yesu, nakusikia Mheshimiwa Mwenezi.
hapa watu wa Bangata,
Ndio.
shika hii mic hapa, ngoja naweka mitambo vizuri. Mheshimiwa,
Nakusikia mtumishi.
tuko na watu wa Bangata
Ndio.
wanakusikiliza na nimewaambia Elias Steven Lukumay amehuiwa kupigia simu.
Ndio.
Shangwe unayoona hapa, shangwe unayosikia ni namna yako unavyokuwa mzalendo wa nchi hii, mzalendo wa Chama cha Mapinduzi. Hata kama jina lako halijarudishwa bado nakiunga chama mkono. Watu hawa wanataka kusikia sauti yako, mtumishi wa Mungu Elias Steven Lukumay. Karibu sana usalimie umma na wananchi wa hapa Bangata.
Elias Elias wa.
Karibu sana.
Asante sana ndugu mwenezi, kama ulivyosema, mimi namshukuru Mungu sana na namshukuru Mungu kipekee. Leo ni siku ya Joeli anazindua kampeni zake Bangata, lakini pia nitambue uwepo wa meza kuu. Nafahamu kamati ya siasa ya wilaya ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama wilaya, lakini pia uwepo wa mbunge wetu mtarajiwa ndugu Johannes Lukumay na watu wengine wote, kipekee wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bangata, kata ya Bangata. Mimi kwa ni wasihi sana wana Bangata na wana sisi wote tujitokeze kwa wingi siku ya Oktoba 29 kuwachagua hawa mafiga matatu, Mheshimiwa Rais, mbunge wetu na ndugu Joel. Mimi nawahakikishia wana Bangata, tukishapata kura za kutosha, tutakuja na diwani, tutakuja na mbunge kuchukua changamoto zetu katika kata yetu ya Bangata ambayo kubwa zaidi kuliko yote tunafahamu ni miundombinu, kuhakikisha barabara zetu zinapitika mwaka mzima, sio baadhi ya siku, sio wakati wa mvua tu peke yake, lakini barabara zetu zipitike wakati wote mwaka mzima. Lakini pia tutakuja kuhangaika na mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba zahanati zetu, nafahamu Bangata wana eneo tayari walishapata, kwa hiyo wana jambo dogo tu la kusukuma ili waweze kufanya vitu ambavyo vilishaanza kufanyika. Lakini pia kipekee kabisa niwaombe ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tusiwangoje tu kamati ya siasa na mwenyekiti wetu wa wilaya kwenda kuwachukua watu wakapiga kura. Sisi sote tutoke na tuhamasishe watu wote wajitokeze kwa wingi siku ya Oktoba 29 kupiga kura za kutosha na kura za wingi kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kwa ajili ya mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, kwa ajili ya mbunge wetu na kwa ajili ya diwani wetu. Lakini pia niwaombe ndugu zangu, niseme tu nimefurahishwa sana leo kumwona mzee wetu Mzee Mpere amerudisha kadi ya Chadema. Nampenda sana, ni mzee wangu. CCM safi, CCM oye! Lakini pia kipekee niwapongeze sana vijana wetu wa hamasa, wanafanya kazi nzuri. Kila sehemu tuliyokwenda, kila kata tuliyokwenda, vijana wa hamasa wanafanya kazi nzuri sana. Mimi nawapongeza na nawashukuru. Ndugu yangu Joel, mimi na uhakika Bangata watakwenda kukupa kura za heshima, lakini na uhakika zaidi watakwenda kumpa mbunge wetu Dr. Yohanes Lembulung kura za kutosha, lakini pia watakwenda kutoa kura za kutosha za Mama Samia, kwa sababu nimewaomba watu wetu wa jimbo la Arumeru Magharibi, tukimpa mama yetu Samia Suluhu kura za kutosha, kazi yetu ya mbunge itakuwa kazi rahisi, lakini kazi ya diwani itakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, tushikane, tuungane mkono kuhakikisha tunakwenda kitanda kwa kitanda na nyumba kwa nyumba kupata kura za kutosha za Mheshimiwa Rais, bunge na diwani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
CCM oye!